Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu. Ulaika sayarhamuhumullahu inna Allaha 'azizun hakim. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzul 'azim. Ya ayuha an-nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz 'alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi. Fa in yatubu yaku khayran lahum wa in yatawallaw yu'adhibhum Allahu 'adhaban aliman fid dunya wal akhirah wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Tulifikia hapo katika aya ya 74 jana, na leo tunaondokea kwenye aya ya 75. Lakini kabla ya kuanza darsa ya leo, kuna maneno ya faida kuhusiana na aya tulizosoma huku nyuma. Maneno ya faida ni hadithi ambayo ameisimulia Ibn Kathir kwenye tafsiri yake ya Qur'an, ambayo inatokana na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Qala, kasema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, bu'itha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi arba'ati asyafi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameagizwa kutumia silaha mwahala munne. Kaagizwa apambane, apigane vita na watu wa aina nne. Amesimulia Ibn Kathiri An Ali karamallahu wajhahu, hadithi iliyosimuliwa na Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, qala, kasema Sayyidina Ali, bu'itha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ametumwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama biarbaati asyafi, apambane kwa silaha maeneo manne. Saifin lilmushrikina, mahala pa kwanza kaambiwa apambane na washirikina wale waabudu masanamu pale, na ndio alioanza nao mwanzo kwenye vita vya Badri. Agizo hili linapatikana katika sura hii Suratu Tauba aya ya 5, fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurumu faqtulu al-mushrikina haithu wajadtumuhum. Kwa hiyo aliagizwa wale watu apigane nao. Wasaifin li ahli alkitabi, na mahala pa pili alipoambiwa apambane kijeshi, aliagizwa kupambana na watu wa kitabu, na agizo hilo liko kwenye Qur'ani kwenye sura hii Suratu Tauba aya ya 29, alipoambiwa qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, mpaka mwisho wa aya. Ilikuwa inahusu agizo hilo apambane na watu wa kitabu wale wasumbufu, wakikushikia silaha shika silaha upambane nao. Wasaifin lilmunafiqin, na mahala pengine patatu Mtume ameambiwa apambane na wanafiki. Pia agizo hilo limo kwenye sura hii Tauba kwenye aya ya 73 ambayo tulisoma jana, ya ayuha nabii jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Aya kama hiyo hivyo hivyo ilivyo pia iko kwenye Suratu Tahrim. Humu kwenye Suratu Tauba ni aya ya 73. Na mahala pa nne alipoagizwa kutumia silaha wa saifi lilbughati, Mtume kaamrishwa apigane vita na wale waasi. Watu wetu, raia wetu wameasi, wakatengeneza kikundi kikapambana na sisi, au tunapambana nao kwa silaha. Bughati huwa ni waasi wanaopingana na dola, wakakaa mipakani huko wakaanzisha vita. Wenyewe wanasema wanakinukisha, wale ni halali kupambana nao. Nalo agizo hilo limo kwenye sura hii? Hapana, iliko kwenye Suratul Hujurati, agizo la kupambana na bughati. Faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, pambaneni na kundi linaloasi mpaka mlizidi nguvu likubali kufuata amri za Allah. Hiyo ni Suratul Hujurati aya ya 9. Hayo ndio maneno ya faida aliyotuwekea Shekhe Umu. Akatuwekea na dondoo moja muhimu vile vile, akasema qala al-Imamu al-Fakhr, Fakhru Razi naye kasema, lamma wasafa taala almu'minina, baada ya Allah kuwasifia waumini, bikauni baadhihim awliyau baadhi, kwa kuwa baadhi yao ni mawali wa wengine, wameshikana vizuri, wana mwongozo mmoja, wana dira moja. Dhakara baadahu khamsata umuri, baada ya wasifu huo wa jamii ya waumini, Allah akataja mambo matano. Biha yatamayazu lmumin anil munafiq, mambo hayo matano ndiyo yanayowatofautisha baina ya mumin na mnafiki. Mumin anayo mambo matano hayo, mnafiki yote kayakataa. Ndio tofauti yao, ingawaje wote wanakuwa Waislamu. Mnafiki kwa wasifu wa kawaida kwenye jamii huonekana Muislamu, Lakini muumini wa kweli na asiyekuwa wa kweli, tofauti yao iko kwenye haya mambo matano yaliyotajwa hapa kwenye aya nambari 71. Biha, kwa mambo hayo matano, yatamayazu lmuminu anil munafiq, hutofautishwa muumini wa kweli ukampambanua na mtu ambaye si muumini wa kweli, mnafiki. Falmunafiqu, ama mnafiki, yaamuru bilmunkari wa yanha anil ma'ruf, mnafiki yale maovu ndiyo anayoyashajiisha, anayaamrisha, yale mema huwa anayaviza, anayadhibiti. Wala yaqumu ila salati illa bikaslin, na mnafiki haendi kusali isipokuwa akienda kwenye sala anakwenda kwa uvivu kabisa. Wayabkhulu bizakati wasairi wajibati, na mnafiki anakuwa na tabia ya ubahili kwenye ibada za kutumia mali. Mnafiki anakuwa mzito kweli kweli, hatoi mali hata kama kafikisha kiwango cha zaka, hatoi zaka. Muislamu lakini hatoi zaka. Kwa hiyo hana imani vizuri kwenye dini yake. Wa idha umira bilmusari'ati ila aljihadi, na mnafiki anapoamrishwa aende kupambana jihadi, fa innahu yatakhallafu, huwa anabaki nyuma, haendi, anaogopa kufa. Mnafiki haendi kupambana, na sio haendi yeye tu, wayuthabitu ghairahu, na huwahamasisha wengine wasiende. Yeye hataki na wengine huwashawishi wasiende. Hizi ndo tabia anazokuwa nazo mtu mnafiki. Walmuminu, lakini mtu mwenye imani ya kweli, bididdi minhu, anakuwa yuko tofauti na haya aliyonayo mnafiki. Fa innahu, ama mtu mumin, ya'muru bilma'ruf, popote alipo huwa anaamrisha mema, wa yanha anil munkari, na anakataza maovu, wa yuaddi salata ala alwajhi alakmali, na anatekeleza sala zake ipasavyo kwa sura kamili. Wa yuti zakata, na mumin huwa anatoa zaka bila kushurutishwa wala kulazimishwa. Wa yusari'u ila taati llahi wa rasulihi, na mumin anakuwa ni mwepesi kutii maagizo ya Allah na mtume wake. Walihadha, na kwa sababu ya tofauti hii, qabala taala baina sifati lmuminin wa sifati lmunafiqin biqaulihi, Allah ameoanisha baina ya sifa za wanafiki na sifa za waumini, kazitofautisha kwa kauli yake hii alivyosema, walmuminuna walmuminatu ba'duhum awliyau ba'din ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah. Kwa hiyo yale wanayofanya waumini wa kweli hayapatikani kwa waumini wasiokuwa wa kweli ambao ni huitwa wanafiki. Baada ya hapo, kwenye aya ya 75 Allah anasema wa minhum, na miongoni mwao, bado wanazungumzwa hawa wanafiki. Wa minhum, miongoni mwao watu wasio na imani nzuri kwenye dini yao. Man ahada Allah, wako waliomwahidi Allah, kama tunavyowaona wepesi kwenye kuwapa yamini kwa jina la Allah na wepesi kuahidi, lakini hawatekelezi ahadi zao. Kwa hiyo Allah akawasimulia na sifa hii ya kuahidi halafu hawatekelezi ahadi zao. Wa minhum man ahada Allah, miongoni mwa watu hawa ni wale ambao walimwahidi Allah wakasema katika ahadi zao, la in atana min fadlihi, wallahi kama Allah atatupa sisi mali kwa fadhila zake, lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka. Hiyo la in, lamu ni lamu alqasam, inaonyesha wanazungumza kwa msisitizo na mkazo.
Na hiyo lanasaddaqanna, kuna taukidi nyingi hapo, wanaongea kwa mkazo kabisa, kama kwa uzito wa kiapo. Allah akitupa na sisi mali, wallahi tutatoa sadaka. Pale akawa hajapata anachokitaka, hajapewa mpaka akaridhika, hutoa ahadi hizi kama anaweka nadhiri, akazungumza kwa uzito, Mungu akinipa wallahi nitatoa, wala nakunanna minasalihin, na sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu wema Allah akitupa. Kwa sababu hawa watu kipaumbele chao ni dunia, na wanajua mtoaji mneemeshaji ni Allah. Kwa hiyo wanazungumza kwa lugha ya kumshawishi, kumwahidi, ukinipa nitatoa. Falamma atahum min fadlihi, Allah alipowapa hicho anachokitaka kwa fadhila zake, bakhilu bihi, walikifanyia ubakhili, hawakutoa kama vile walivyoahidi. Waliahidi nikipewa nitatoa, walipopewa wakafanya ubakhili, hawakutoa chochote. Watawallau wahum muridun, wakayapuuza maagizo ya Allah, wakayaweka nyuma ya migongo yao kwa dharau, kama hawajawajibishiwa zaka vile, wakapuuza kabisa kutoa zaka. Faaqabahum nifaqan, kwa hiyo Allah akawapiga chapa ya unafiki, akawathibitisha kwamba hawa ni wanafiki. Fi qulubihim, tena chapa hiyo imewekwa nyoyoni mwao. Ila yaumi yalqaunahu, wanaishi na unafiki, watakufa nao unafiki mpaka siku ya kufufuliwa, wanafufuliwa na chapa yao ya unafiki. Maana hiyo chapa waliowekewa ni ya muda mrefu, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana na Mola wao huko siku ya hisabu na malipo, wanakwenda na alama yao. Na tunaambiwa fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku ya Kiyama hakuna mtu wala jini atakayeulizwa kuhusu makosa yake. Hakuna dodoso huko, wewe kwani ulifanya nini, uliishije? Hamna. Yurafu lmujrimuna bisimahum, watu waliotenda makosa hapa duniani wakifufuliwa wanafufuliwa na alama zao za kuwatambulisha. Akionekana tu anajulikana huyu ni mtu mwenye kosa fulani. Fayukhadhu binnawasi wal aqdami, kiulaini anachukuliwa na watumishi wa siku hiyo kwa kutumia nywele zake za utosi na nyayo zake mbili. Anaondoka duniani na uthibitisho wa kosa lake, anakaa nao maisha yote ya barzakhi. Siku akifufuliwa anatoka nayo alama yake, anatambulika mpaka siku atakayokutana na Mola wake. Faaqabahum nifaqa, Allah amewafuatilishia kuwapa chapa ya unafiki fi qulubihim, kwenye nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku atakapokutana nao siku ya Kiyama. Wanayo chapa hiyo kwa sababu bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa vile kumwendea kinyume Allah kwenye mambo waliyomwahidi alafu wasiyatimize. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya kusema kwao uongo. Kwa nini unasema nitaswali alafu unaghairi huswali, nitatoa alafu unaghairi hutoi? Na ukizingatia unayemdanganya ndiye aliyekupa mali na ulimuomba kabla hajakupa. Alam yaalamu, kwani hawajui hawa watu, anna Allaha yalamu sirrahum wa najwahum, hawajui kwamba Allah anajua siri na dhahiri zao. Wa anna Allaha allamul ghuyub, na hawajui kwamba Allah anajua mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaibu. Sababu nuzuli hadhihi alaya, Shekhe amesema sababu ya kushuka aya hii ya 75 na zilizofuata hapo mbele yake. Sababu ya kushuka aya hizi, ruya imesimuliwa anna rajulan Kwamba kuna mtu mmoja yusamma Thalabatu, anaitwa Thalaba jina lake. Jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama faqal, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, udu llaha an yarzuqani malan, muombe Allah na mimi aniruzuku mali. Inasemekana huyu bwana alikuwa mnyonge, maisha yake magumu, na kwa sababu ya unyonge wake nguo zake mwenyewe ndo hizo hizo, akifua mpaka zikauke, aje zake msikitini. Alikuwa na maisha ya kawaida kama watu wengi wa wakati ule walivyokuwa. Anaona kwamba kuna musimu watu huwa wanagawiwa gawiwa mali za zaka, na anaona watu wanaokuwa na shida zilizokithiri hoja kwa Mtume kuombewa dua. Kwa hiyo na yeye alikuja kwa Mtume akamuomba amuombee kwa Allah dua ya kwamba awe na mali atajirike. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, udu Allah, muombe Allah an yarzuqani malan, aniruzuku mali na mimi. Faqala, Mtume akamwambia, waihak, ole wako, tosheka, ridhika na hapo alipokuweka Allah. Waihaka ya Thalaba, ole wako Thalaba, unaingia kubaya, usiombe mali. Qalilun yuaddi shukrahu, kitu kidogo ulichopewa ambacho unaweza ukamshukuria Allah hicho. Ukipewa kidogo ambacho kwacho utalipa shukurani, khairun min kathirin, ni bora kidogo unachokimudu kuliko kupewa kingi. Wengine wakipewa kingi kinakuwa ni maafa kwao, kinawaharibia. Lakini hapa ulipo unakuja msikitini kwa wakati, unaswali swala zako vizuri, unaleta adhkari, riziki zako unapata, hujalala na njaa. Kidogo ambacho utaweza kushukuru ni bora kuliko kuwa na kingi kitakachokupelekea kukufuru. Ndivyo alivyomjibu Mtume huyo bwana, kamwambia qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiquhu, kitu kidogo ambacho utaweza kwacho kulipa shukurani mbele ya Allah ni bora kwako kuliko kingi ambacho hukimudu. Wengine hupewa vingi ikawa ndo sababu ya kuharibikiwa. Faqala, huyu bwana kwa sababu ana haja akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, ninamuapa Mungu aliyekutuma wewe kwa haki, la in da'auta Allaha, kama utamuomba Allah, an yarzuqani malan, aniruzuku mali, la utiyanna kulla dhi haqqin haqqahu, wallahi mimi kinyume na unavyonitazama, nikipata mali mimi kila mwenye haki nitampa haki yake kwenye mali hiyo. Wewe niombee tu uone nitakavyoitumia kwenye njia za kheri. Falam yazal yuraji'ahu, hakuacha kurudia rudia kwa Mtume mara kwa mara, maana hakuomba siku moja, kawa mng'ang'anizi, anakwenda anarejeshwa, anakwenda anapewa nasaha, anakwenda kawa mng'ang'anizi, aombewe aombewe, hata daa lahu, mpaka Mtume siku moja akamwombea mali kwa Allah. Fatakhadha ghanaman, Mtume akachukua mbuzi. Siku na zaka ya wanyama kwa wafugaji wanatoa mifugo, wakulima wanatoa mazao yao wakivuna, biashara wanatoa pesa zao kwenye biashara zao, ndo zaka ilivyo. Kwa hiyo Mtume akachukua mbuzi kwenye mgao wa wanyama wa zaka wale, akampa huyu bwana mbuzi, kachunge au mbuzi. Na zaka ya mifugo hutolewa mifugo mijike, kama mbuzi wake, ng'ombe wake, ngamia wake, ili anayepewa akazalishe. Kwa hiyo kapewa mbuzi huyu bwana, fanamat, wakazaliana wale mbuzi kwa baraka ya dua ya Mtume. Kama yanmudud, Walizaliana kama wanavyozaa wadudu, yani alipata kundi kubwa la mbuzi kwa muda mfupi sana. Fadaqat alaihi almadina, huyo bwana Madina kwake ikawa sasa finyu, haina nafasi ya kuweka mifugo yake na haina maeneo mazuri ya malisho kwa wanyama wake. Ikabidi sasa ahame Madina, atafute maeneo ambayo ni mazuri kwa mifugo, kuna malisho, maji. Fatanaha anha, akajitoa nje ya Madina kutafuta maeneo mazuri ya malisho huko. Fanazala wadiyan, akenda kwenye bonde moja miongoni mwa mabonde ya Madina. Nazala wadiyan min audiyatiha, akaenda kwenye bonde moja katika mabonde ya Madina. Hata jaala yusalli dhuhra wal asra, mpaka sasa kwa sababu ya umbali wa masafa kunako mifugo yake na mjini, akawa anaonekana katika swala za faradhi huja wakati wa dhuhuri na laasiri tu ndo anaswali, alfajiri haonekani, magharibi na isha haonekani. Kashughulika na mifugo, anaswali ya dhuhuri jamaa na laasiri. Jaala yusalli dhuhra wal asra fi jamaatin wa yatruka ma siwahuma, akawa anakuja kusali ya dhuhuri jamaa na laasiri jamaa, na anaacha kusali jamaa kwenye sala nyingine tatu zilizobaki, magharibi, isha na asubuhi, haonekani msikitini. Thumma namat wa kathurat, alafu mbuzi wake wakazaliana wakaongezeka wakawa wengi zaidi. Hata taraka aljumuata, mpaka akaacha hata na swala ya Ijumaa. Maana kadiri kundi likiongezeka anasogea mbali zaidi kufata maeneo rafiki kwa mifugo yake. Kwa hiyo alikuwa labda siku ya Ijumaa ndo anaonekana msikitini, lakini alipohamia mbali zaidi haji kwenye swala ya faradhi wala haji kwenye swala ya jamaa yoyote, wala siku ya Ijumaa akawa haonekani msikitini. Fasaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anhu, siku moja Mtume akamuulizia, aina Thalaba, Thalaba yuko wapi? Mbona simuoni? Faakhbaruhu bikhabarihi, watu wanaomjua wakampa taarifa zake. Ah, huyu bwana siku hizi si rahisi kumuona, yuko bizi na mifugo yake huko nje, haji hapa mjini. Faqala, Mtume akasema, ya waiha Thalabatu, ya waiha Thalaba, ya waiha Thalaba. Ah, kaharibikiwa Thalaba, kaharibikiwa Thalaba, kaharibikiwa Thalaba. Faanzala Allahu, ndo Allah akateremsha aya hii, wa minhum man ahada Allah, wako miongoni mwa watu aina hii walimwahidi Allah, walikuwa wang'ang'anizi walipokuwa wanataka, wakasema la in atana min fadlihi, kama Allah atatupa kwa fadhila zake, lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka, wala nakunanna min as-salihin, na wallahi sisi tutakuwa katika watu wema. Fahalaka fi khilafati Uthmana, huyu bwana anayetajwa hapa alifariki wakati wa ukhalifa wa Uthman ibn Affan. Yani mtume aliyemwombea mali alimkimbia. Alipofariki mtume, kakaa Abubakari kwenye madaraka miaka 2, Thalaba yuko nje na mambo yake. Kafariki Abubakari, kakaa Umar kwa miaka 8, Thalaba yuko nje na mambo yake, mpaka baada ya Umar akakaa Uthman. Ndo muda huu alipofikwa na ajali yake Thalaba na akafa. Kafa, lakini yuko nje ya mji wa Madina, kashughulika na mali. Wa minhum man ahada Allah, miongoni mwa watu wa aina hii wanafiki, maana ndo wamepigwa chapa. Wa min almunafiqina man utiya, Wa min almunafiqina, na katika wanafiki, man ata Allaha ahdahu, wako ambao walimuahidi Allah, wa mithaqahu, na walimuahidi ahadi yenye uzito wa kiapo. Ndio hiyo taukidi nyingi hizo. Walisema la in atana min fadlihi, wallahi endapo Allah atatupa kutokana na fadhila zake. La in atana Allahu min fadlihi wa wasaa alaina min arrizqi, kama Allah atatupa mali kwa fadhila zake akatukunjulia riziki na si tukawa na kipato, lanasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin, wallahi na sisi tutatoa sadaka na tutakuwa ni miongoni mwa watu wema, tutafanya mema. Yani lanasaddaqanna ala alfuqarai walmasakin. Yeye mwenyewe wakati huo ni katika aina hiyo ya watu fakiri, masikini, lakini anasema wallahi, mimi nikipata, najua umasikini ulivyo, nitakuwa mkarimu sana kwa mafakiri na masikini. Wala nuallimanna fiha wala na'malanna fiha, tutafanyia kazi kwenye hizo mali biamali ahli alkhairi wassalah, kama wanavyofanyia kazi watu waliopewa mali wakawa ni watu wa kheri, watenda mema, na sisi tutakuwa hivyo. Falamma atahum min fadlihi, Allah alipowapa mali kwa fadhila zake, yani maana yake falamma razaqahum llahu wa aghnahum min fadlihi, Allah alipowakunjulia riziki akawatajirisha kwa fadhila zake, bakhilu bihi, mali walionayo waliifanyia ubakhili. Na ubakhili wa hapa sio kwamba hawatumii, hawatoi haki ya Allah ambayo ni hakiba yao ya kesho akhera. Hawatekelezi wajibu wa mali kama kutoa zile zaka ambayo ni ya wajibu. Watawallau wa hum muridun, suala hilo wamelipuuza kabisa. Tawallau, waliipa nyongo amri ya Allah, wa hum muridun, wakiwa kwa maksudi wanapuuza walivyoagizwa. Bakhilu bilinfaqi, suala la kutoa mali zao kwenye njia za haki walilifanyia ubakhili, hawakutaka kutoa na uwezo ndio washakuwa nao. Wanaqadu lahda, wakatengua ahadi waliomwahidi Mola wao. Wa aradu an taati llahi wa rasulihi, wakapuuza kabisa kumtii Allah na mtume wake. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah akawapiga chapa ya unafiki nyoyoni mwao, ila yaumi yalqaunahu, na chapa hiyo watabaki nayo mpaka siku atakapokutana nao, au siku wao watakapokutana naye Mola wao, wanakwenda na alama zao. Jaala Allahu aqibatahum, Allah amejalia mwisho wa watu hawa rusukhu nifaqi fi qulubihim ila yaumi liqai llahi, wamewekewa alama ya unafiki kwenye nyoyo zao, watabaki nayo mpaka siku watakapokutana na Allah. Wakitoka makaburini kwao siku ya kufufuliwa, wanatoka na alama yao ya kuwatambulisha hawa ni akina nani. Kwa nini wamewekewa alama? Ndiyo, bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa sababu ya kumwendea Allah kinyume kwenye ahadi walizomwahidi. Wamemdanganya, hawakutimiza ahadi. Bisababi ikhlafihim ma ahadu llaha, wamewekewa alama kwa sababu ya kwenda kinyume na zile ahadi walizomwahidi Allah alaihi, juu yake. Wamemwambia ukitupa tutatumia kwa kheri, wamepewa hawakutumia mali zao kwa kheri. Walimwahidi Allah min atasadduqi wassalahi, watatoa sadaka na watakuwa watu wema, lakini walipopewa hawakutoa sadaka na hawakuwa watu wema. Hata zile ibada za faradhi pia zinakosekana, mtu kashughulika na mali tu, mali yenyewe haitendei haki kwa kuitakasa, kuitolea zaka, na wala mwenyewe kwenye majukumu mengine ya kiibada, ibada za kitendo, anakuwa anakosekana.
Sababu moja ni hiyo ya kuwekewa chapa, waliahidi alafu hawatekelezi ahadi. Na sababu nyingine iliyofanya wawekewe alama, wa bima kanu yakdhibun, wamewekewa alama kwa sababu ya kusema uongo. Kuvunja ahadi ndio hiyo hiyo kusema uongo. Walipokuwa wana haja, maneno mengi, njia haioti majani, kila siku wanakuja waombewe, waombewe. Wameombewa na wakapewa sababu, ikawa wamenufaika, wametajirika. Baada ya kutajirika, hawatumii utajiri wao kwenye kheri na wanakosekana kwenye ibada za wajibu mbalimbali. Kwa hiyo sababu ya pili ya kuwekewa alama, wa bisababi kadhibihim, wamewekewa alama kwa sababu ya uongo wao, fi da'wa al-imani wal-ihsani, pale walipodai na sisi ni waumini na ni watu wema, kumbe sio waumini na wala hawakuwa watu wema, walisema uongo walipojitangazia imani na wema. Alam yaalamu, kwani tuseme hawajui watu, anna Allaha yaalamu sirrahum wa najwahum, kwani hawajui kwamba Allah anajua siri zao na dhahiri zao, anajua siri na minong'ono yao. Siri na najwa kuna tofauti kidogo. Siri inaweza kuwa ni mtu mwenyewe katika nafsi yake katamka jambo, kajikomit, kaahidi nitafanya, au kazungumza baina yake na mwenzake mmoja, wakaambizana hii ni siri yetu, hakuna mtu anayejua, tunaongea mie na wewe. Lakini najwa inakuwa ni mkusanyiko wa watu wanapanga siri yao wenyewe, wana jambo lao kama chama, kampuni, serikali, tuna siri yetu, nchi, siri ya nchi, nchi nyingine haijui. Kwa hiyo yanapopangwa hayo mambo ya siri, hiyo inakuwa ni najwa, wahusika tu wa siri hiyo ndo wanajua. Kwa hiyo wasifikirie watu wanapokaa wakapanga mambo yao hayajulikani na yoyote, wanadhani hawajulikani na yoyote. Allah anajua. Alam yaalamu, kwani hawajui, anna Allaha yaalamu sirrahum wa najwahum, hawajui kwamba Allah anajua siri zao na minong'ono yao au maongezi yao ya siri. Alistifhamu litawbihi wa taqriya, Allah kauliza swali, kwani hawajui? Lakini swala hili ni taubikh wa taqriya. Kama ulikuwa unafikiria hujulikani, huonekanwi, ulikuwa unakosea. Wewe unajulikanwa mambo yako na unaonekanwa, ndio hiyo takria. Elewa hivyo kwamba wewe unajulikanwa mambo yako na unaonekanwa, hata kama unawaza mwenyewe nafsini mwako peke yako, unachokiwaza kinajulikanwa. Nani anajua? Allah. Inawezekana una mpango wako unajua mwenyewe, hajui yoyote, lakini wapili wako atakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'lamu haulai almunafiqun, kwani hawa wanafiki hawajui anna Allaha ya'lamu asrarahum wa ahwalahum, hawajui kwamba Allah anajua siri zao na anajua hali zao kwenye mazingira yoyote wanayokuwepo. Ma yakhfunahu fi sudurihim, Allah anayajua yale wanayoyaficha katika vifua vyao. Wama yatahaddathuna bihi bainahum, na Allah anayajua yale ambayo wakikaa wenyewe kwa wenyewe huwa wanazungumza. Siri inakuwa ni ya mtu mmoja mwenyewe au wawili, lakini hii najwa inaweza ikawa inawajumuisha wengi. Wenyewe wanaweza kuwapishana wakalishana viapo ili wasitoe siri yao, wakaundiana wapelelezi, kila mmoja akawa anafuatiliwa siri isitoke. Lakini wasifikirie kwamba haijulikani na yoyote. Allah anajua, Allah anajua siri zao na anajua hali zao na vikao vyao wanavyokaa wakapanga mambo yao. Wa anna Allaha allamul ghuyub, na hawajui kwamba Allah anajua mambo ya ghaibu, mambo ya siri.
Yani la yakhfa alayhi shay'un mimma ghaba, Allah halijifichi kwake jambo lolote katika yale mambo ambayo yamefichikana, yote anayajua. La yakhfa ala Allahi, hakuna linalojificha kwa Allah, shay'un, lolote lile, mimma ghaba min as-simai wal absari wal hawas, hakuna linalojificha likawa halijasikikwa na masikio, halijaonekanwa na macho, wala halijahisiwa kwa milango yote ya hisia. Allah analijua jambo kama hilo. Aya inayofuata Allah anasema alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Inafanana kidogo na ile aya tuliyopita huko nyuma, wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, yalmizuka fi sadaqati, wanakubeza wewe Mtume na wanakuwaibisha kwamba huko muadilifu katika kugawa sadaka, unagawa sivyo, ugawaji wako wa dhulma. Kwa hiyo Mtume mwenyewe wamemuumbua, wakamwambia si muadilifu. Na hapa Allah anazungumzia kitu kama hicho, na ambao wenyewe ni hawa hawa wanafiki, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati. Wanafiki hawa huwa wanawadharau, yalmizuna, wanafanya lamzi, na lamzi siku zote inakuwa ni kula aibu ya mtu mwingine, kama ile iliyozungumza wailul likulli humazatin lumaza, ndio hii lamzi. Yalmizuna, alladhina yalmizuna almutawwi'ina, wanafiki huwa wanawadhalilisha, wanawadharau, wanawasengenya wale watu wanaojitolea kutoa sadaka zao kwa ridhaa za nafsi zao. Mutawiina, wanatoa kwa hiari yao walicho nacho, minal mu'minina, katika waumini wa kawaida. Mtume mwenyewe amemuumbua, hata na waumini wa kawaida pia wanawaumbua wakitoa sadaka zao. Yalmizuna almutawiina, wanawaumbua wale wenye kutoa sadaka kwa ridhaa zao kwa mujibu wa walichonacho, minal mu'minina, katika waumini, fi sadakati, katika zoezi la kutoa sadaka. Ai, maana yake yaibuna almutawiin, wanawaaibisha, wanawatia aibu almutawiina, wanaotoa sadaka zao ndogo ndogo, almutabarriina, wanajitolea kwa kadiri ya uwezo wao, min almu'minina, katika waumini, fi sadakatihim, katika sadaka zao. Hii ilikujaje? Kama siku Mtume alipokuwa anachangisha kwa ajili ya kugharimia vita vigumu vile vya Tabuki. Haya, shime, kila mwenye nacho achangie chochote. Kuna watu wana imani kweli kweli, wanapenda na wao kutoa, lakini hali zao za maisha ni duni. Sasa mtu pato lake la kutwa, pengine anafanya kazi kwenye mashamba ya wakulima watende, analipwa pishi moja, ndo ujira wake. Anapruni mitende, anapalilia, anavuna, anafanyaje, analipwa pishi moja hii ya koe, ndo chumo lake la kutwa hilo, pishi moja. Sasa mtu na yeye hataki kupitwa na kutoa sadaka, anaweza akatoa nusu ya pishi, vibaba viwili, au akatoa robo akaleta. Mwingine hata hiyo kwake yeye nyingi, pengine anayo hiyo robo, lakini anasema na mimi kwa sababu kunahitajika chakula, napeleka mchango wangu. Robo yake anaigawa apate yeye chakula aweke nyumbani, na nyingine anaipeleka kule. Sasa watu kama akina Abubakari aliyeleta vyote akaulizwa, umebakisha nini nyumbani? Anasema mimi nyumbani nimembakisha Allah na mtume wake. Omar akaulizwa, wewe umebakisha nini Omar, mbona umeleta mali nyingi? Akasema, ya Rasulullah, mimi nimegawa nusu mali yangu yote niliyomiliki, nusu ndo hii Na nusu ndo nimeacha nyumbani. Watu wametoa vitu vingi. Sasa mtu anakuja na kokwa tatu za tende, wanafiki wakawa wanawacheka, wanawasengenya, ndo uwezo wake. Halafu Allah hayuko kama sisi. Allah malipo yake anayolipa, huenda aliyetoa shilingi 1 akapata malipo zaidi kuliko aliyotoa milioni 10. Sijui mnaweza mkaniuliza kwa nini Allah akilipa analipa in terms of percentage, kwa mujibu wa asilimia. Huyu kafanya kazi pengine sokoni, nyumbani karudi na shilingi 5,000 kwa mazingira yetu ya hapa kwetu. 5,000 hii ndo akiba yake anaweka nyumbani, keshatoa matumizi ya kutwa, haja za watoto za skuli na kila kitu, 5,000 kalaza, kalaza 5,000 tu. Lakini kasikia huku kuna jambo linahitaji gharama, haya shime mwenye nacho, kaenda kaichenjisha 5,000 akatoa 2,500, 2,500 asema hii ninaweka. Huyu anakuwa akatoa asilimia 50 ya mali yake aliyonayo, nusu ya mali yake, si ndo kilichopo 5,000? Tena akaweka akiba kwa tahadhari, maisha pengine kesho nisipate kitu, lakini hichi nilicho nacho nagawa nusu, napeleka nusu, naweka. Analipwa huyu kwa kuwa katoa nusu ya mali yake aliyomiliki. Lakini kuna mtu bilionea, bilionea, kuna jambo la dharura hata yeye peke yake angeweza kuligharimia, anakuja kuleta shilingi 50,000. Unaona hii dharau, na Allah anakulipa kwa mujibu wa asilimia. Ulikuwa una uwezo wa kutoa zaidi, lakini mwenyewe unaona ukitoa sana utafukarika, huwezi kumshinda aliyetoa nusu ya mali yake. Wewe ulichotoa yani ni kitu kiduchu sana. Kwa hiyo Allah anakulipa hivyo kiduchu sana in terms of percentage. Kwa hiyo huenda aliyetoa kidogo kwenye malipo akapata malipo makubwa kuliko ambaye katoa kingi machoni kwa watu, lakini Allah akasema wewe usimtanie, yaani hichi ndo unatoa, mimi nimekupa vingapi? Unatoa hichi hapa. Sasa hawa walikuwa wanaangalia uhalisia. Mtu kaleta kwenye kikombe kokwa za tende, anajua hii kwa msafiri anaweza akaitumia safari yake yote, kibaba kimoja hiki. Lakini wengine wanamcheka sasa, huyu watu wameleta vitu vya maana, huyu kaleta hichi, ndo kaleta nini? Ile jeuri ile Allah hapendi. Usimdharau mtu, kwa sababu wewe siye unayejua thamani ya kazi yake, wewe hujui ikhlasi ya moyo wake, hujui alichopangiwa kulipa, kwa sababu Allah anaangalia ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu kafanya vizuri zaidi ya amali yake. Anaangalia Allah viwango, ikhlasi, ndo analipa kwa vigezo hivi. Wewe unatizama vitu vilivyopo mbele ya macho yako. Sasa watu walikuwa wanadharauliwa, wanachekwa, wanasengenywa hati kwa sababu wametoa kidogo. Mtu aliyetoa shilingi 100 lakini anajulikana pato lake dogo, moyo wake tu unamsukuma na yeye achangie, alichokitoa ni kingi, kwa sababu wakitoa mia mia, watu mia mia mara mia ngapi hizo? Pesa nyingi zinapatikana. Kwa hiyo msikitini humu wameswali watu 300 au watu 100, iwe watu 50, watu 50 wakaambia, jamani, tuna jambo letu hapa, kila mmoja akatoa elfu elfu tu elfu. Sasa hata mtoto wako wa skuli ukimpa ananuna, ndo basi tu, hataichukua shingo upande. Elfu elfu, watu 50, 50,000 inapatikana, inaweza ikatia umeme, inaweza ikanunuliwa jiki ya kusafishia vyooni. Watu 50, kila mmoja akatoa elfu tu, ndogo ndogo nyingi zinafanya jambo. Sasa wewe unawacheka waliotoa kidogo, vidogo vidogo vyao hivi vikikusanywa vinafanya jambo kubwa la maana. Sasa Allah hii hakuipenda, kumdharau mtu, kumkejeli mtu kwa sababu katoa kiduchu. Usimdharau mtu, hujui kwa Allah yukoje huyu mtu, amemiliki nini na alichokitoa kinamuuma kiasi gani.
Lakini katoa kwa radhi yake, kwa ikhlasi kabisa, wewe unamkejeli. Sasa hili ndo lilozungumziwa hapa. Wa minhum, na katika watu hawa walladhina, na wale watu ambao alladhina yalmizuna almutawwi'in, ambao wanawadharau wanawaaibisha wenye kutoa sadaka kwa hiari zao, min almu'minina, katika waumini, fi sadaqati, katika zoezi la kutoa sadaka. Yaibuna almutawwi'ina almutabarri'in, wanawaaibisha wanawaumbua watoaji sadaka wanaotoa kwa ridhaa zao, min almu'minina, katika waumini, fi sadaqatihim, wanawaumbua katika namna kiasi kiwango cha sadaka zao, wanawaona kama hawakufanya kitu. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na kuna wengine wametoa hakuna wanachoweza kutoa isipokuwa juhdahum. Juhdahum ni lile pato lake la kutwa mtu, kama mfano niliotoa, kafanya kazi kwenye mashamba, alicholipwa siku ile chote kakitoa. Leo mimi mshahara wangu niliolipwa ni pishi moja ya tende, naitoa. Kesha hakikisha chakula chake cha leo nyumbani kipo, kesho atakwenda tena kazini atapata kingine, Allah atamruzuku. Katoa pishi moja. We unamdharau mtu katoa 100% ya alichomiliki kwa wakati ule, unamdharau vipi? Na analipwa kwa 100% yake. Hawa wanawadharau alladhina la yajiduna illa juhdahum, wanawadharau watu ambao wametoa kidogo lakini hawamiliki chengine zaidi ya hicho, ndo pato lao la wakati huo. Fayaskharuna minhum, wanawadharau, wanawafanyia maskhara, kejeli. Sakhira Allahu minhum, kama wewe unamkejeli mtu kwa sababu ya udhaifu wake, Allah na yeye atakukejeli wewe. Wewe ndio unaofanya kituko sasa. Sakhira Allahu minhum, Allah na yeye anawadharau hivyo hivyo wanaodharau watu. Walahum adhabun alimun, na hawa watapata adhabu inayouma. Yaibuna alladhina la yajiduna illa taqatuhum fayuhziuna minhum, wanawaibisha watu ambao walichokitoa hilo ndo chumo lao la kutwa la siku hiyo, hana chengine, katoa chote, we bado unamwaibisha wakati katoa. Ruya imesimuliwa au rawa Tabariyu, kasimulia Tabari an Ibni Abbas, hadithi iliyotokana na Abdullah ibni Abbas qala, kasema Ibnu Abbasi, jaa Abdurrahman ibni Auf bi arba'ina awqiyatin min dhahabin ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo Mtume anapiga harambee ya kuchangisha, kaja Abdurrahman bin Aufi na wakia 70 za dhahabu akamkabidhi, ya Rasulullahi, mchango wangu mimi huu. Wajaa rajulun min al-ansari, akaja na mtu mwingine katika watu wenyeji wa Madina, bisa'in min tamrin, kaleta pishi moja ya tende. Sasa wakia 40 za dhahabu mtu katoa, huyo analeta pishi moja ya tende, ati mtu anamcheka. Watu wanatoa vya maana, analeta pishi moja ya tende, ndo nini anafanya? Faqala ba'dhu almunafiqin, baadhi ya wanafiki waliokuwepo kwenye zoezi hilo la ukusanyaji wakasema wanafiki hawa, wallahi ma jaa Abdurrahmani bima jaa bihi illa riyaan, yule aliyetoa kingi yule wakia 70 za dhahabu, wakamsema wakasema, Abdurrahmani anajionyesha jeuri ya pesa, anaonyesha kwamba ana pesa. Wa in kana Allahu wa rasuluhu laghaniyina an hadha sai, na wa in kana Allahu wa rasuluhu, halafu wakasema na hakika ya Allah na mtume wake laghaniyina an hadha sai, Allah na mtume wake wana uwezo, hawahitaji hii pishi moja ya tende. Aliyetoa kingi kaambiwa katoa kwa riaa, yani kazi yao wao kusema tu, kusengenya tu. Aliyetoa kingi Wamemsema kwamba anajionyesha. Aliyetoa pishi moja ya tende, wakasema wallahi, Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wakwasi, hawana haja na hii pishi moja ya tende. Sasa ndo kafanya nini? Analeta nini hapa? Kwa hiyo alimradi watu kazi yao ni hiyo tu, kuangalia nani kafanya nini, wamseme. Sasa hawa wenye kusema watu na wakawadharau na kuwadhalilisha, sakhira Allahu minhum, Allah na yeye atawafanyia sukhuria hivyo hivyo, yani jazahum, Allah atawalipa ala sukhriyatihim, juu ya ile dharau yao wanayowadharau watu. Wa huwa min babi almushakila, hii ni katika mlango wa mushakila. Walahum adhabun alim, na Allah amewaandalia adhabu inayouma. Adhabun mujiun huwa adhabu alakhirati almuqim, adhabu inayouma ni adhabu ya akhera ambayo watabaki nayo milele, haitositishwa wala haikatishwi. Halafu Mtume akaambiwa, hawa watu wako hawakomi, kila wanavyogongwa aya kama hawazisikii, na wewe unajifanya una huruma nao sana, unawahurumia. Sasa Mtume akaambiwa, istaghfir lahum, waombee msamaha, au la tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha. Yani maana yake kwa Kiswahili kilichonyooka, hawa watu hawa ukiwaombea msamaha, usiwaombee msamaha, la yaghfiru llahu lahum, Allah hawasamehe hawa makosa yao haya yanayojirudia, Allah hawasamehe. Istaghfir lahum, waombee msamaha, au la tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha. In tastaghfir lahum 70 maratan, hata ukiwaombea msamaha mara 70, maimara si mana ni figa, yani wewe kesha, amka tena ukeshe, uamke ukeshe, uwaombee msamaha hawa, Allah hawasamehe. In tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfira Allahu lahum, hata ukiwaombea msamaha mara 70 hawa Allah hawasamehe. Dhalika, Allah kaamua hivyo, biannahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu hawa watu wanamkufuru Allah na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu wahuni kama hawa. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, yani amrun maanahu alkhabar. Hii ni kama anaamrishwa Mtume, istaghfir lahum, waombee, lakini sio amri, maana yake ni habari, ni statement. Hawa ukiwaombea msamaha, usiwaombee msamaha, hata ukiomba mara 70, ndo maana yake. Amru maanahu lkhabar, ni agizo, lakini maana yake hiyo ni habari. Sawaun ya Muhammadun, kwa watu hawa kwako wewe ni sawa sawa ya Muhammad. Astaghfarta lihaulai lmunafiqin am lam tastaghfir lahum, kama utawaombea msamaha watu hawa wanafiki au ukaacha kuwaombea msamaha, falan yaghfira Allahu lahum, hawa watu Allah hatowasamehe, hatowasamehe, watakufa na makosa yao na atakwenda kukutana nao siku ya malipo. In tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfira Allahu lahum, hata ukiwaombea msamaha mara 70 Allah hawa hawasamehe. Wanarejesha nyuma juhudi za watu, wanavunja watu moyo, na Waislamu hawaishi hivyo. We mpe moyo mwenzako, mpongeze, angalau ajisikie kafanya cha maana. We kazi yako kuvunja moyo watu tu, we mtu gani sasa? Si sifa ya waumini hiyo. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema wasabuna jarin majruri, sabuna hapa ni jar wa majruri, wanaita watu wanaha wao. Almathalu fi kalamihim litakthiri, lugha hii ikitumika kwenye maneno ya Waarabu maana yake ni kuonyesha wingi. Waombee mara unazotaka, hata 70 na zaidi, wewe waombee utakavyo, lakini hawa mie siwasamee, siwasamee. Maana yake ni wingi, inamaanisha walmaana minhuma walmaana, na maana ya maneno haya Mahma aktharta min alistighfar lahum, hata ukijitahidi kuongeza mara ya kuwaombea msamaha watu hawa, wabalaghat fihi, na ukapitiliza kiwango katika kazi yako ya kuwaombea msamaha, falan yaghfira wabalaghta fihi, yani hata ukiwaombea msamaha na ukapitiza kiwango cha mara ya kuwaombea msamaha, falan yaghfira Allahu lahum abadan, hawa watu Allah hatowasamehe katu. Maana hawa hawajengi, kazi yao kubomoa tu, hawasaidii kitu, ila kazi yao kuharibu tu. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi, Allah kawaamulia hivyo kwa sababu hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Mtume mwenyewe alikuwa anawaagiza watu wasiwe wagumu wanapofikisha dawa, wanaposomesha dini, kawaambia bashiru wala tunafiru, wapeni watu moyo, wabashirieni kheri, sio kitu kidogo, wewe huendi peponi, ndio umefanya nini? Haikusihi ibada yako. Mpasishaji sio wewe, unatakiwa encourage mtu, sio discourage. Mpe moyo, usimvunje moyo. Waumini ndo walivyofundishwa hivi, wabashirieni watu, wapeni matumaini na msiwavunje moyo. Waleteni watu wawe karibu, waelewane, msiwasambaratishe mkawafanya wawe maadui. Ndo masahaba walivyokuwa wanaambiwa. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasuli, wamehukumiwa hivyo kwa sababu wamemkufuru Allah. Yale anayowaagiza Allah wao wanayakataa, na yale anayoyasimamia mtume wao wanayapinga. Ndo tatizo lao wanafiki. Adamu almaghfirati lahum, kule kukosekana msamaha kwa watu hawa, bisababi kufrihim billahi wa rasulihi, ni kwa sababu ya kukufuru maagizo ya Allah na mtume wake. Kufran shani'an, wanakufuru kufru mbaya. Haithu adhharu limana wa abtanu lkufra, kufuru yao hawa ni kwamba machoni kwa watu wanadhihirisha imani, wanajionyesha kama ni Waislamu, lakini kwenye nyoyo zao, siri zao ni watu makafiri, wanashabikia mambo ya kikafiri. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu maasi. La yuwaffiq lilimani alkharijina an taatihi, Allah hawawafikishi imani wale wanaomuasi mara kwa mara, wanaotoka kwenye taa yake. Wala yahdihim ila sabili saada, wala Allah hawaongozi kwenye njia ya mafanikio. Siku zote watakuwa ni wakorofi wakorofi, na matendo yao ni ya ovyo ovyo, ya makosa makosa, mpaka muda utaisha, wanakufa hivyo, kwa sababu yakija yale maelekezo ya kuelekezwa kwenye haki wao wanayakataa, wakikatazwa yale ya batili wao hawataki kuyaacha. Maisha yao yote wanaishi hivyo. Kwa hivyo Allah anasema hawa kawapiga chapa mpaka siku atakayokutana nao. Na wewe Mtume, hata ukijitia huruma kusema uwaombee msamaha kwa Allah, hawa Allah hata ukiwaombea mara ngapi hawasamehe, kwa sababu si watu ambao wanaendana na ule utaratibu au nidhamu sahihi ya dini. Kwa leo tuishie hapo inshallah. Narudia tena mara moja, wa minhum, na miongoni mwa watu hawa wanafiki, alladhina nimekosea. Wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwa watu hawa wanafiki ni wale ambao walimuahidi Allah, la in atana min fadlihi, wakasema ikiwa Allah atatupa na sisi mali kwa fadhila zake, lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka, wala nakunanna min as-salihin, na wallahi sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu wema, tutatenda wema sana kwa watu tukipata mali. Falamma atahum min fadlihi, Allah alipowapa kwa fadhila zake, bakhilu bihi, kile walichopewa walikifanyia ubakhili, hawakutaka kutoa.
Watawallau wa hum muridun, wakapuuza amri za Allah kwa dharau, kwa maksudi, wakaziweka nyuma ya migongo. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, Allah akawapiga chapa ya unafiki kwenye nyoyo zao. Ila yaumi yalqaunahu, watabaki na hiyo chapa mpaka siku watakayokutana naye Mola wao. Bima akhlafu llaha ma waaduhu, watabaki na chapa hiyo kwa sababu ya kule kumdanganya Allah, wakakhalifu yale waliyomwahidi hawakuyatekeleza. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya kuwa kwao na tabia ya uongo, wanajidai waumini lakini imani hawaipi haki yake. Ni waumini wa kujionyesha, lakini kwa dhahiri wanakuwa sio waumini. Alam yaalamu, kwani hawajui, anna Allaha yaalamu sirrahum wa najwahum, hawajui kwamba Allah anajua siri zao na dhahiri zao. Wa anna Allaha allamu lghuyub, na hawajui kwamba Allah anajua mambo ya siri yaliyofichikana. Alladhina, hawa ni watu ambao yalmizuna almutawwiina min almu'minina fi sadaqat, wanawadharau, wanawadhalilisha, wanawaaibisha wale waumini watiifu wanaotoa sadaka kwa ridhaa zao. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, wanawadharau watu ambao wametoa kidogo ambacho ndicho uwezo wao, hawakupata chingine cha kutoa isipokuwa lile pato lao la kutwa. Leo nimepata hiki nitakitoa kwa kuchangia. Wao wanawadharau. Mtu katoa 100% ya pato lake la kutwa, bado wewe unamdharau tu. Allah haangalii wingi, anaangalia thamani. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hakusema akbaru amala wala hakusema aktharu amala, kasema ahsanu amala. Sasa huyu mtu kafanya vizuri, anamwambia Mola wake, Mola wangu, ulichoniruzuku leo ni hichi tu, ningekuwa na zaidi ya hichi ningetoa hichi, leo nitatoa chote, au hichi nitakigawa nusu, kingine niache kwa mahitaji ya familia, nusu ninatoa. Katoa alichonacho, alafu wewe unamdharau mbele ya Mola wake, anasomeka vizuri, wewe macho yako hayaoni sawasawa, ndo unamdharau. Fayaskharuna minhum, wanawafanyia istihzai, wanawafanyia sukhriya. Sakhira Allahu minhum, Allah na yeye hao wanaodharau wengine, na yeye atawaandikia dharau yao. Walahum adhabun alimun, na haitoishia hapa, wakirudi kwa Allah atawaandalia adhabu, adhabu inayouma. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, we Mtume, watu hawa ukiwaombea msamaha usiwaombee msamaha. In tastaghfir lahum 70 maratan, hata ukiwaombea msamaha mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, hawa Allah hawasamehe, hawasamehe. Dhalika, kaamua hivyo Allah, biannahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu wahuni, watu wanaotoka kwenye taa yake hawaongoi. Tunaweka hapo kwenye aya ya 80, aya ya 81 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu aalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama Wa haqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.